Nafasi hii kutoa msisitizo katika masuala muhimu kama ifuatavyo. Maafisa sheria pamoja na mawakili wa serikali wote, tekelezeni majukumu yenu ya kisheria kwa uadilifu, weledi, uwajibikaji, uaminifu, usiri, umakini na kwa kujituma. Mbili, uongozi wa chama cha mawakili wa serikali, shirikianeni na Wizara ya Katiba na Sheria, vile vile Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na watoa huduma wengine kuhakikisha kuwa huduma ya msaada wa kisheria inatolewa kwa wananchi wote wenye uhitaji bila ubaguzi wa namna yoyote. Tatu, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, vile vile Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali na taasisi nyingine za utoaji haki, fungueni na kuimarisha ofisi zenu katika ngazi za chini ili kuhakikisha huduma za kisheria zinafika kwa wananchi wote, tena kwa wakati bila ya usumbufu wowote. Nne, maafisa sheria na mawakili wa serikali nchini kote, shirikianeni kikamilifu katika kutekeleza kampeni ya utoaji msaada wa kisheria ya Mama Samia. Hakikisheni kuwa kampeni hii inapewa uzito kama mojawapo ya majukumu yenu mahususi pale mnapotekeleza kazi zenu kila siku. Tano, kamati za mikoa za kuratibu huduma za misaada ya kisheria ambazo nyingi kwa sasa hazifanyi kazi yake ziwezeshwe kifedha na kinyenzo ili ziweze kuwahudumia wananchi katika mikoa yao kwa tija na wepesi. TAMISEMI iratibu swala hili ili liwe na tija inapotarajiwa na wananchi. Sita, Wizara ya Katiba na Sheria. Wizara hii ishirikiane na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuweka mipango kutafuta vyanzo vya fedha ili kuwezesha kamati za mikoa kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Agizo la saba, Wizara ya Katiba na Sheria tena kwa kushirikiana na wadau wake wa sheria, hakikisheni kuwa watoa huduma wote bila kujali maeneo walipo wanawezeshwa fedha na nyenzo za kazi pamoja na kupatiwa mafunzo ya mara kwa mara ili yawasaidie katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Agizo la nane, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali iwezeshe upatikanaji wa nakala za miongozo inayotokana na sheria zote zilizofanyiwa urekebu na ufasiri ili kusaidia watoa huduma wa msaada wa sheria kwa wananchi kuzielewa na kuzitumia vizuri, na wananchi watumie fursa ya uwepo wao wa tafsiri za sheria kwa lugha ya Kiswahili ili kufahamu haki zao. Nawapongeza sana Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kazi ya ufasiri wa sheria ya nchi kwa lugha ya Kiswahili kama ambavyo umeanza na kama ambavyo unaendelea. Tisa, mawakili wote wa serikali wajisajili kwenye mfumo wa OAG MIS. Hii itawezesha wananchi kuwajua mahali walipo pamoja na kurahisisha upatikanaji wa huduma zao za kisheria kwa urahisi. Kumi, mahitaji makubwa ya wananchi upande wa huduma za sheria ambayo inahusiana na upatikanaji wa elimu katika utatuzi wa migogoro katika maeneo ya makosa ya jinai, ndoa, ardhi, kazi na mirathi, ni muhimu tukaimarisha maeneo haya. Hivyo basi, wekeni mkakati mahususi wa kuendelea kuelimisha wananchi katika maeneo yao. Na la mwisho, mawakili wote, wanasheria wote, hii ni taaluma ya kitaalamu. Ni wasihi kuepuka kufanya kazi kwa mlengo wa kisiasa. Na hii nimeiona hapa kweli, nyie sio wanasiasa. MC alipokuwa anasherehesha hapa alikuwa anasema mawakili oye, naona kimya. Hamjazoea hayo, hamjazoea hayo. Nyie sio watu wa oye oye, nyie mnaenda na fact. Kwa hivyo nasisitiza tu kwamba mjitambue kwamba nyinyi ni wataalamu wa sheria na hii ni taaluma, na kwa taaluma hii ukiamua kuingia kwenye taaluma hii, basi jiepushe kufanya kazi zako kwa mlengo wa kisiasa. Nirudie tena Toa pongezi nyingi kwa wadau wote walioshiriki kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Natambua jitihada zilizofanywa na Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Taifa Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Vile vile nazipongeza pia asasi za kiraia, taasisi za umma na binafsi kama Chama cha Wanasheria Tanganyika, Legal and Human Rights Center, Tanzania Legal Aid Providers, Legal Service Facility, Tanzania Human Rights Defenders Coalition. Lakini vile vile natambua mchango mkubwa wa watoa huduma za msaada wa kisheria UNDP, UN Women, jeshi letu la polisi, jeshi la magereza na makundi mengine yote katika kutoa huduma za kisheria. Ndugu mawakili ambao ni wajumbe wa mkutano huu, wageni waalikwa, niwahakikishie tu kwamba serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa wadau wote wa utoaji wa huduma za sheria. Aidha, serikali itaendelea kutoa rasilimali muhimu ili kuwezesha taasisi zinazotoa huduma za kisheria kutoa huduma za ufasihi huduma za kisheria kwa ufanisi zaidi. Kundi hili ni kubwa la maafisa sheria na mawakili wa serikali, limebeba dhamana kubwa ya kutoa huduma za kisheria. Hivyo basi, nendeni mkaitendee haki dhamana hii kubwa kwa ustawi wa wananchi wa Tanzania. Na mwanasheria mkuu alipokuja hapa pia alitoa ombi, kilio cha eneo ambalo naliona hapa, suti. Mkutano huu umependeza na umepambwa kwa sababu ya suti zenu. Na mimi wakati wote nilipokuwa nawaona huko nidhani ni utashi tu wa mtu mmoja mmoja ili uwe smart. Kumbe ni matakwa. Wanaita koti ya tai, si ndio? Ambayo pia kumbe inatengewa na pesa kabisa ili mheshimiwa jaji, waheshimiwa mawakili, wasajili, lakini pia hata mahakimu, kumbe lazima mpige suti nyeusi au dark blue na tai na shati jeupe, sio la blue, jeupe. Sasa na sikujua kuwa hili ni tangazo kabisa la serikali namba 118 la mwaka 2018. Lakini mwanasheria mkuu anasema kile kilichotengwa kutoka mwaka ule sasa kimepitwa na wakati. Eti kweli mawakili mnaonekana mitumbani kweli? Hapana, hiyo sio serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Akawa ananiambia na mheshimiwa mwanasheria mkuu akasema hatuishii kwenye suti tu, mpaka kiatu kiwe cheusi na soksi nyeupe. Sasa wale wapenzi wa suti wengine wanapokwenda Woolworths na maeneo mengine ya suti, ndiko ambako pia jaji na wakili anatakiwa kwenda huko huko. Sasa naiagiza ofisi ya utumishi, na ofisi hii kwa ofisi ya rais, iendelee kuangalia kiwango hiki cha 800,000 kuwa kwa sasa inaonekana kama havitoshi kabisa kupata suti na viatu. Na kwa kuwa sasa huu ni mwezi wa tatu na tunaenda kwenye bunge la bajeti kwenda kuomba mafungu, basi waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi Mheshimiwa Simbachawene popote alipo alibebe hili, alifanyie kazi ili mawakili wetu